Ili usipitwe na video zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Sio fungu langu, nimekosea kuchagua.
Once again, ndugu mtazamaji, karibu tena katika channel yako bora ya JrawwTz. Bila kusahau kabisa, usisahau kusubscribe na kushare. Kama unavyomuona ndugu huyo ni Nandy, mwanadada Nandy the African Princess. Sasa ngoja tuingie kwenye story nzima. Usisahau kukaa nami mwanzo mwisho. Mimi kama msanii wa kike bora namba moja, lazima sasa hivi nitajitaja mimi ndo namba moja, amecomment mwanadada Nandy. Japo zamani namba moja yangu alikuwa ni Lady Jaydee, na nitaendelea kumheshimu siku zote kwa kuwa amenitangulia kimuziki, alisema mwanadada Nandy. Na pia hao kina Vanessa Mdee, Ruby kwangu watasubiri sana. Msanii wa Bongo Flava ni Lady Jaydee pekee. Na pia msanii wa Bongo Flava amesema Nandy ni msanii wa kike namba moja Tanzania. Nandy ambaye jina lake halisi ni Faustin Charles Mfinanga amesema kabla ya kuwa namba moja alikuwa ni Lady Jaydee kabla ya sasa ya Nandy kuwa namba moja, lakini bado ataendelea kumheshimu kwa kuwa amemtangulia. Mimi ukiniambia msanii bora wa kike namba moja, lazima sasa hivi nitajitaja mie. Japo zamani namba moja yangu alikuwa Lady Jaydee na nitaendelea kumheshimu siku zote kwa kuwa amenitangulia kimuziki, alisema hayo Nandy. Aidha, alipoulizwa kati ya muziki wa Vanessa Mdee, Ruby na yeye nani namba moja, pia alijibu bado atakuwa yeye kutokana na kujiamini na uwezo wake. Ndugu mtazamaji, hii ni update ambayo tumeipata kwa mwanadada Nandy the African Princess. Ndugu mtazamaji, wewe unaonaje kuhusu Nandy kujiami kiasi hichi na kusema kuwa kina Vanessa Mdee, kina Ruby kwangu watasubiri sana? Hebu share comment yako kuhusu hii idea ya Nandy au hii Nandy kucomment hivi na kusema kuwa yeye ni kinara na wa kina Vanessa Mdee na kina Ruby watasubiri sana. Bila kusahau kabisa, usisahau kusubscribe pamoja na kushare na kubonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya channel hii. Asanteni sana.